Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumanne hii hapa njema kabisa, tarehe 28 mwezi wa 9, ikiwa ni 2021. Karibu sana nikuletee magazeti yetu haya hapa pendwa, ambaye amejitokeza nchini Tanzania. Siku njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikunyambulie magazeti yetu haya hapa moja kwa moja hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa, na tunaanza na gazeti lako hili hapa, wanakwambia mageuzi makubwa usimamizi sekta, mageuzi makubwa usimamizi sekta ya maji nchini. Hapa nakwambia vigogo mtegoni. Vigogo mtegoni, wapo mawaziri, madc na madedi, wapanga safu ya uongozi wa onywa. Rais Samia achukizwa na wanafunzi, matumizi ya fedha miradi atoa maelekezo mapya, jinsi Mbowe anavyojifariji mahabusu. Pia nakwambia Mongella aunda kamati mzozo wa wafanyabiashara. Mangele ajitosa mgogoro KKKT, wahitimu wanapofanya kazi nje ya ndoto zao. Mwanaspoti wanakuambia tajiri kasema Aucho Kakaseke nao watangaza vita ni kazi kazi. Wanakuambia makocha Simba itarudi kibabe, mechi ya Kagere anakuambia Boko. Pia anakuambia Bangala anasa pabaya, beti upige hela kama jana. Gazeti la Majira wanakuambia NMB ya dhamini mkutano mkuu wa uchaguzi alati kwa milioni 150. Rais Samia apiga mstari mwekundu ni kwa watendaji wa serikali. Anakwambia ataka viongozi wapya alati kuleta matokeo, ahidi ujenzi wa madarasa 15,000. Anakwambia atamani baadhi ya masoko kugeuzwa kumbi. Hapa anakwambia Makamba uonevu sasa basi pale TANESCO. Ukurasa wa nyuma anakwambia African National Cup ya waponza viongozi TAVA 25 waitwa Taifa Stars kujiandaa dhidi ya Benini. Mtibwa Sugar waanza ligi kuu bara kwa kichapo. Nipashe wanakwambia mradi wa uwekezaji wa dola milioni 200 utakavyoleta ajira. Samia akerwa chanjo ya korona majumbani. Wanakwambia kuwatumbua wakurugenzi na madedi na madisi wanaoambatana wanaogombana, aagiza masoko yasiyotumika. Umeona? Pia wanakwambia hapa Waziri Jafo atoa siku 45 makontena kuteketezwa. Anakwambia wahamiaji haramu 21 watiwa mbaroni. Pia hapo anakwambia udhibiti wanza upotevu dawa hospitali za umma. Askofu ampa rais kilio cha tozo za miamala. Anakwambia shahidi aieleza korti jinsi alivyomfahamu Mbowe. Haya, hili ni gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba Simba Sport Club kwanza kutetea ubingwa, Kamwaga achia ngazi huko Azam yashikwa. Anakwambia Mbeya Kwanza FC na Mungo zaanza ligi ya ushindi. Mkude arejeshwa Stars kuivaa Benini. Habari Leo wanakuambia Tanzania Kenya zaondoa vikwazo vingine 12. Hapa mpenzi mtazamaji, wanakuambia Samia acharuka, ataka thamani ya miradi, akemea viongozi waonevu, ataja vipaumbele vyake vinne, madarasa 15,000 kujengwa, watumishi wa umma kuelimishwa, kuchanjwa ofisini, ataka kampeni kubwa ya chanjo ya korona, polisi da kuanza operation ya kusaka vibaka. Ukurasa nyuma hapa nakwambia serikali ya washushia rungu Tava, kocha Prison aota ubingwa ligi kuu, Simba yaanza utetezi bara, kiwango cha mbeba Mkude Stars pale, Azam sare Mbeya kwanza ushindi.
Uhuru wanakuambia makamu wa pili wa rais aguswa jinsi Samia anavyowatumikia Watanzania. Mshtakiwa mwenzake Mbowe au abubu sababu kuachishwa JWTZ. Rais Samia mgeni rasmi sherehe za Maulidi. Dr. Gwajima atoa maagizo MSD NHIF. Pochi la mama limefunguka. Wanakuambia hapa RC Kunenge aja na mkakati kuharakisha chanjo uviko 19. Jafo atoa siku 45 kuteketezwa makontena ya mifuko ya plastiki. Ukurasa nyuma anakuambia Ansu Fati atoa ubingwa. Msimamo Taifa Stars inaongoza katika kundi J kwa pointi 4. Taifa Stars ya moto kuifungia kazi Benin. Mbeya Kwanza na Mungo za Peta. Azam FC ikibanwa ligi kuu bara. Jamvi la habari hili hapa nakwambia Dr. Mpango agiza ujenzi kiwanda Mawese Kigoma. Samia vipaumbele ni elimu, afya pamoja na maji. Ahidi kujenga vituo vya afya katika tarafa 250 zilizobaki, pia kujenga madarasa kama 15,000 hivi yatakayomaliza uhitaji nchini. Aitaka Alati kusimamia matumizi ya fedha za halmashauri. Tangu aingie madarakani ameshapeleka bilioni 298 za maendeleo kwenye halmashauri. Majaliwa, Rais Samia ana miaka 10 kutuongoza. Pia nakopea anasema ni utaratibu wa chama chao kumpa rais miaka 10 kuongoza. Jafo atoa siku 45 kutekeleza shehena za mifuko na plastiki. Watakaofaulu la saba wote kuanza shule siku moja. Ukurasa wa nyuma nakwambia Bob Marley, je, wajua alikataa kuandika urithi akiamini marasta huwa hawafi. Taifa Stars kucheza na Benin Oktoba 7. Mbeya Kwanza yaanza ligi kuu ya ushindi. The Citizen wenyewe nakwambia Israel farm plans to invest 575 billion in key agro areas. Samia publish finds mutual must stop. Hili ni gazeti la The Citizen ambayo ndio linakamilisha magazeti haya ambayo tulikuwa tumekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Mimi nikutakia asubuhi njema, na punde si punde nitakuletea matangazo hapa ya Amka na BBC. Hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakia asubuhi njema. Endelea kukaa na sisi uendelee kupata habari zaidi.